Malafyale agagikumbilikila kwisa kwa Kalvari. Ngwisa Yesu, ngwisa kumyako, unangisye lilopa lyako pa Kalvari. Asikia kwitwa kwa sauti yako. Sasa sijashika yote mbwenu.
Hujashika vizuri.
Nasikia sauti. Alafu Kinyakyusa nasema mbilike amasio, nimesikia neno. Waliotafsiri walitafsiri kufuatana na maana ya lugha ile ile.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama ilivyo ada, tunatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria. Leo hii tupo katika wilaya ya Rungwe. Wilaya ya Rungwe tumekutana na mmoja wa wazee wa siku nyingi sana, yuko hapa takriban miaka mingi tu. Mzee atajitambulisha majina yake, halafu atatueleza nini haswa maana ya Rungwe. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hare Ambonisi Mwasanjala.
Mtazamaji atapenda kujua hasa asili ya neno Rungwe. Rungwe tunaisikia tu Rungwe, miji na maana yake. Maana halisi ya neno Rungwe limetokana na nini?
Rungwe imetokana na mti ambao ilikuwa dawa ya kuwaponya wagonjwa. Wazee walikuwa wanapanda mpaka pale juu kwenda kukata ule mti na kuwanywesha ili wapone magonjwa. Kwa hiyo sasa ndio ikashika Rungwe. Kwa hiyo ule ni mti ambao hata huko sasa unaitwa Rungwe. Ukienda pale mlimani utaukuta ule mti Rungwe. Wakazi wa hapa walipata na ugonjwa wa kigwaja ambao ulipukutisha sana watu. Sasa wale waliofahamu dawa mara nyingi walikuwa wanapandisha pale juu na kuwanywesha watu, walienda kupona. Ilikuwa karibu sawa na hii CORONA. Watu walikufa sana sana sana, na walipoigundua ile dawa ndipo ile ugonjwa ukaisha.
Hiyo unakumbuka ilikuwa kama miaka ipi ambayo tukio la ugonjwa lilikuwepo katika maeneo haya?
Ni zamani sana, hata mimi sijazaliwa. Ilikuwa zamani sana, hata mimi sikuiona huo ugonjwa, lakini wakati wananiambia wazee wanasema kuna ugonjwa wa unaua watu, watu wanakutika wanakufa, kigwaja waliita. Yaani kigwaja ni ugonjwa ambao ulimaliza watu hata hawakujua dawa. Mwishowe ugonjwa ule ukapukutika kwa sababu ya mti ule wa Rungwe, walipoukata na kuwanywesha watu walipona.
Huo mti wa Rungwe uko sehemu gani?
Uko pale pale juu ya mlima wa Rungwe.
Katika mlima wa Rungwe.
Ndio asili ya jina hilo Rungwe. Kwa hiyo anasema naenda Rungwe kwenda kutafuta dawa. Kuna mti unaoitwa Rungwe, kwa hiyo walipanda walileta. Sasa baadaye Mwingereza alipokuja ikaonekana kwamba ule mlima uite mlima Rungwe.
Nataka kutueleza kwamba asili ya magonjwa ya namna hii ya milipuko ni magonjwa ya kale sana.
Ndio yameanza zamani sana. Yalikuweko. Ingawaje sasa imekuja, unajua ulikuja ukimwi ikatokea, imekuja hii CORONA, ikaja Ebola, haikuja huko Ebola, ilirudia huko huko. Na magonjwa mbalimbali yalishajitokeza. Hata pia kulikuwa na ugonjwa wa kuku. Kuku wameteketea. Ili walisema ugonjwa walikuwa naita lufwa. Kuku wanakufa tu, wanakufa tu. Na usile kuku yule aliyekufa, walifukia, lakini wengine walikufa, walichemsha sana, walipika, walikula. Kwa hiyo magonjwa haya inaonekana si kwamba ni ya kisasa, ni magonjwa ambayo yalikuweko tangu asili. Wazee walikufa, kuku walikufa, kila kitu kilikuwa kimepata shida. Na baadaye walipogundua hizo dawa, basi magonjwa yale yaliteketea.
Sasa kuna hili tatizo la ugonjwa wa CORONA ambalo limekuja hapa nchini. Kutokana na historia ya aina ya magonjwa ambayo yalikuwepo toka enzi za kale, unaweza kutueleza kwamba huu baada ya kuwepo ugonjwa utapita?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, ugonjwa upo na unakuja, ni tishio, lakini utakwisha, kwa sababu watu wanahangaika hasa kutafuta dawa
Elimu ya ugonjwa huu mpya ambao unaitwa CORONA imefika maeneo ya huku vijijini?
na bado hatujasikia. Lakini makanisani wanaeleza kwamba wajihadhari, kwa sababu makanisa mengine wamefunga, lakini nashangaa kwa nini kama rais wa nchi amesema endeleeni kuabudu na kumuomba Mungu, na unajua mtu anayeweza kuonyesha dawa ni Mungu tu na kupitia watu wake.
Lakini mkifunga makanisa mmepoteza dira. Kanisa tunaenda pale, tunamuomba Mungu ili tuone njia, tutapata njia, atamtumia mtu mmoja atapata dawa na ugonjwa utakwisha. Kama magonjwa mengine yaliyotangulia hapo zamani yaliisha tu kwa sababu ya kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Ingawaje wazee wangesimama na kuanza kukemea gonjwa hili lisiondoke, mara nyingine walifikiri limeletwa na mtu. Wanamshika mtu wanasema huyu ndio ameleta ugonjwa huu. Kwa mfano kulikuwa na ugonjwa wa funza, viroboto viliharibu sana miguu ya watu. Wakamkamata mtu mmoja wakasema huyu ndio ana viroboto huyu, wakamfukuza. Baadaye viroboto vikaisha. Unaona jinsi Mungu anavyoweza kuwatumia watu kudhania ni mtu, kumbe ni njia ya kuweza kupona. Kwa hiyo walifanya hivyo, na mtu yule aliondoka akaenda mahali pengine. Tangu pale ugonjwa umeisha, viroboto viliisha.
Kwa hiyo hizo ni imani au hisia tu zilizokuwa
Kuisha kwa ugonjwa. Walifikiri mtu yule ameleta, kwa sababu ameondoka na umeisha, kwa hiyo wakifikiri ni huyu. Lakini kama nilivyosema, Mungu anaweza kumtumia mtu mwingine kufikiri ni huyu ameleta, kwa mawazo yao, akiondoka ugonjwa umekwisha kwa mawazo yao. Lakini inawezekana Mungu alitumia njia hiyo ya kumtoa huyu aondoke aende mahali pengine na watu wapate kupona.
katika huu ugonjwa tunavyoona sasa hivi, jamii imekumbwa na hofu. Labda wewe kwa umri wako na namna ambavyo ulivyoishi na uzoefu wako kutokana na magonjwa yaliyopita ya kale.
Unajua hata Biblia inasema hata wana wa Israeli waliingia katika shida. Alimlilia Musa, alitengeneza nyoka wa shaba. Akasema mtazame huyo nyoka, ukimtazama umepona. Sasa inawezekana hata watu hawawezi kusikia. Huyu rais wetu anasema naweni mikono, wengine hawataki kunawa. Natoa wito huu kwamba huo ugonjwa kwa hakika upo, na tufanye hivyo kama serikali inavyoagiza kwamba tunawa mikono kila wakati, hata unapoingia ndani, unaporudi tena nje, nawa mikono kwa sabuni vizuri tu, ugonjwa utaisha. Lakini tukibweteka ugonjwa utaendelea.
Mzee Harry Ambonise Mwasanjala, ni kiongozi wa dini wewe,
Nimestaafu, lakini nilikuwa kiongozi wa kanisa Baptist Convention of Tanzania kwa miaka 21, nikiongoza taifa zima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawakilisha mikutano ya kimataifa, kama nimekwenda Sweden, nikaona mikutano, nimekwenda Marekani kuwakilisha nani. Marekani sikwenda kwenye mikutano, lakini nilienda kwa sababu kulikuwa na marafiki. Nimeenda Canada kuhudhuria mikutano ya Baptist World Alliance. Kwa hiyo baadaye nilipoona kwamba vijana wameingia kwenye dini, kwa hiyo nikasema sasa mimi nimeishafanya na staafu.
na umri wako sasa hivi ni miaka mingapi?
Nilizaliwa mimi 1941 Disemba 6, nina miaka 79.
Unakimbilia miaka 80 sasa.
Nakimbilia 80.
Ukiangalia umri wako ulivyo na mwili wako ulivyo, kama haufanani fanani hivi na huko kwa maeneo ya kijijini, labda unaweza kueleza siri ya wewe kuwa imara kiasi hicho, labda vyakula unavyokula na hivi.
Siri ya kuwa imara hivi ni rahisi sana. Kuto kutumia kilevi. Unajua pombe inaathiri sana mwili. Alafu kuto kupata chakula wakati. Usife. Mimi nilikuwa zamani nifikiri mimi ni hodari sana, naweza kukaa siku nzima bila kula. Baadaye nikapata vidonda vya tumbo. Sasa daktari alisema usipokula utakufa. Ndio nikaanza kula mara tatu kwa siku, asubuhi, saa 6 na usiku. Kwa hiyo sasa ndio nikaanza, nilikuwa kadogo sana mwili wakati ule. Hata wakati naongoza kanisa alikuwa mdogo sana, lakini nilipopata hivyo vidonda, pata hizo dawa, wakasema unapokwenda kwenye mkutano umeze kidonge kimoja. Nikameza mpaka vidonda vikawa vimepotea. Sasa hivi sina vidonda. Ingawa naviona kwa mbali nikichelewa kula.
Kwa siri hasa ni kula kwa wakati na
Ni kula kwa wakati na kula na kupumzika pia.
kunywa. Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tulikuwa na mazungumzo mafupi hapa na Mzee Harry Mwasanjala. Mzee Harry Mwasanjala ni mkazi wa eneo la Kibisi, Ameishi miaka mingi sana hapa. Ametuelezea historia mbalimbali zinazohusiana na mji wa Tukuyu, ametuelezea historia ya Rungwe. Kutoka hapa katika eneo la Kibisi wilayani Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafuno akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.